Bongo Flava halisi yarudisha heshima yake tena kwa kufanyiwa fusion mpya. Ladha halisi ya muziki wa Bongo Flava wenye asili yake kutoka Tanzania mara kadhaa husadikika ni ile Bongo Flava ya miaka hiyo ya nyuma, yani old school kitambo. Wapo baadhi ya wadau katika tasnia hii ya muziki nchini Tanzania wamekuwa na maono tofauti juu ya mwelekeo wa muziki wa Bongo Flava. Mapokeo ya Bongo Flava ni tofauti katika kila kizazi kutokana na mabadiliko yanayotokea katika fani hii ya muziki. Utakumbuka katikati ya miaka ya 80 hali ilivyokuwa mbaya katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kuanzia wasambazaji wa kazi za sanaa, studio za kurekodia, utoaji wa rekodi na malipo kwa wasanii, gharama za kurekodi na vingine vingi ambavyo vilikuwa vikikamilisha muziki wa Bongo Flava. Mapinduzi ya Bongo Flava yamechagizwa kwa kiasi kikubwa kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Wapo baadhi ya wasanii walioweza kukaa katika vizazi vyote vitatu na bila kupoteza flavor na ladha ya muziki waliokuwa wakiifanya. Utakapotaja majina hayo hutoacha kulitaja jina la mkali anayefahamika kwa jina lake kamili kama Abdul Sykes. Watu wengi wanamfahamu kama Mr. Misifa, Brother Man, Prince Dully Sykes. Baada ya kuachia albamu yake ya Historia ya Kweli mnamo mwaka 2003, Tanzania ilishtuka kutokana na umahiri na uwezo wake katika muziki wa Bongo Flava. Miaka 13 iliyopita, mkali Prince Dully Sykes aliingia katika kolabo moja na wanamuziki wa kundi la kike kutoka nchini Tanzania ambalo lilifahamika kama Hot Girls na kufanikiwa kurekodi wimbo uliopewa jina la Raha ya Tunda, wimbo uliokimbiza katika chati mbalimbali za redio kwa wakati ule nchini Tanzania na kuwapaisha kimafanikio kundi hilo la watoto wa kike Hot Girls, ambapo wimbo huo ulirekodiwa katika studio za Soundcrafter. Raha ya Tunda ni wimbo ambao mashairi yake unaambiwa Mnyamwezi Prince Dully Sykes ndiye ambaye aliandika mashairi ya wimbo huo. Mnamo mwaka 2023 mkali Prince Dully Sykes akaona usipite vivi, akafanikiwa kuirudisha ile vibe na ladha halisi ya Raha ya Tunda kwa kizazi kipya, kwa kuwapa nafasi wasanii wa kizazi kipya, kwa kuwapa nafasi wasanii wa kizazi kipya kabisa katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia mwimbaji chipukizi kutoka record label ya The African Princess Yammy TZ pamoja na rapper kutokea Rockstar Africa mkali YOUNGLUNYA Young Lunya, Mbuzi Mtumbadi. Na wimbo huu Raha ya Tunda version mpya imetayarishwa na Ban X pamoja na mkali Dully Sykes mwenyewe. Kama bado haujabahatika kusikiliza hii kazi, unapatikana katika jukwaa la YouTube kwa mkali Dully Sykes. Naacha swali kwako wewe mtazamaji wa Dodoma TV, yapi ni maoni yako juu ya wasanii wa zamani kuzirudia kazi zao za nyuma kwa mfumo wa kisasa zaidi? Jina langu naitwa Kavindi Official.